Hivi unajua kwamba mimi nimeshajifunza lugha moja inaitwa Kichina kwa kutumia simu yangu tu na bando? Yaani mpaka saa hizi naweza nikajitambulisha Kichina. Wewe nikuonjeshe kidogo. Ni jao shama minzi, yaani namaanisha jina lako nani? What's your name? Au sio? Na pia naweza nikajitambulisha mwenyewe kwa Kichina. Eh? Ni hao, 我的名字是 Nyalusi. 我二七五 eh, 25岁. Imagine nimejifunza vitu vyote hivi kwa mtandao kwa kupitia tu simu yangu hii hapa. Sina mwalimu, sina darasa, sijalipia chochote. Ninacholipia mimi ni bando langu na simu yangu tu. Sasa wewe mpaka saa hizi unashindwa kujifunza lugha fulani, unashindwa kujifunza jambo fulani, eti unakosa muda, eti unakosa bando. Nikwambie eti unakosa mwalimu, eti unakosa yaani, nikwambie ukweli ni kwamba wewe hujataka kujifunza. Siku hizi knowledge imekuwa bure ukilinganisha na miaka iliyopita. Babu zetu ambao walifariki wangefufuka kipindi hiki, wangeona neema tulionayo. Mtu anajifunza kitu from yani almost bure, kwa sababu zamani ili uwe profesa ulipie course, ununue ma encyclopedia, mavitabu makubwa ili utafute maana ya neno moja. Mm? Unafungua ma encyclopedia ndani kuna matakataka kibao, lakini siku hizi dakika 0 tu unacheki, unasoma, unaelewa. Sasa wewe unashindwa shindwaje kujifunza jambo fulani mm? Kwanza nataka nijifunze, nikuambie wewe, mimi nilijifunza funzaje Kichina. Moja, nilitumia application moja inaitwa Hello Chinese. Eh? Hello Chinese inapatikana Play Store, lakini ya Play Store ina matangazo matangazo. Mimi na Hello Chinese iliyonyooka, haina matangazo mengi. Ukitaka ni check kwenye namba yangu ya simu 0683228228, hiyo iko WhatsApp. Na kama unataka kujifunza, kuna applications zingine nyingi mimi naweza nikakupatia. Imagine unaweza jifunza kitu chochote ndani ya muda mchache, halafu pia bure, almost bure. Eh bwana, hasa unashindwa shindwaje? Kama unataka mwongozo, ufanye nini, uende wapi, usione nini, usifanye kosa gani, nifuatilie mimi. Andika comment hapo, nataka nikufundishe nini. Rahisi sana. Eh bwana, hii ndio Mwalimu Nyalusi. Bye bye.